Ufukara ni hali chini ya umaskini, lakini mara nyingine hutulikiwa ikatumiwa ufukara ikakusudiwa umaskini na umaskini ukakusudiwa ufukara, basi na kutofautisha, lakini ni hali mbili tofauti. Umaskini fukara ya Mungu maskini wanazotumika sehemu moja, lakini hali ya umaskini kidogo ni hali haijambo kuliko hali ya ufukara. Maskini ni yule ambaye kwamba kwa siku ahitaji 100 mfano, lakini hana 100, ana 50 ama ana 25. Fukara ni yule ambaye ahitaji 100 kwa siku na hana chochote, hana chochote. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pana mafukara ambao awachukia, hataki kuwaona, na ana mafukara ambao awapenda jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, ambao amewafanya wao watakuwa ni wenye kuketi na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama peponi. Sisi tuambiwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambie kuwa atakayefanya kadhaa basi huyo atakuwa na mimi hivi peponi, sio? Basi pana na watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua watakuwa na yeye hivi peponi. Mojawapo ni fuqara, mafukara ambao watakuwa na sifa hizi, na ndiyo tafsiri ya leo tukaipatia mada jina la mafukara bora. Mafukara bora ni wapi? Mafukara bora, mafukara bora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hawa ambao amewasifu katika aya hii 273, wakati akieleza kwamba hao ndiyo sadaka za wahusu wao, lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. Lilfuqara ni khabar mubtada mahdhuf taqdiruhu ay as-sadaqatu lilfuqara, hizo sadaka zinazotolewa katika jumla ya wanaowahusu sadaka wapatiwe, basi zinawahusu mafukara. Lilfuqarai, sadaka za wahusu mafukara, alladhina, wale ambao uhsiru fi sabilillahi, ay habasu anfusahum ala aljihad, waliozifunga nafsi zao katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sadaka za wahusu mafukara ambao wamezifunga nafsi zao katika sabilillah, ambao la yastati'una darban fil ard, hawawezi kusafiri wao katika ardhi hii. Adharbu ni kusafiri, kusafiri iliyokusudiwa hapa. Yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf, asiyewajua hali zao jahil huwadhania mafukara hao aghnia ni matajiri, min at-ta'affufi, kwa sababu ya kujihifadhi na kutoomba omba. Taarifuhum bisimahum, utawajua kwa alama zao. La yasaluna an-nasa ilhafa, hao hawawaombi watu kwa kuwasongeza, kwa kuwatia dhiki. Ilhah. Wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, chochote cha khairi mtakachokitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijua atawalipa. Alladhina, wale ambao yunfiquna amwalahum, watoa mali yao billaili wan nahar, usiku mchana, sirran wa alaniya, kwa siri na dhahiri. Falahum ajruhum inda rabbihim, ni yao wao malipo yao kutoka kwa mlizi wao Mola. Wala khawfun alaihim, wala hao hawatakuwa na hofu siku ya Kiyama, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na wenye kuhuzunika. Kwa hivyo pana mafukara bora. Al-Imam Sayyidi Abdullah ibn Alawi ibn Muhammad al-Haddad, nikumbuka jana tukisoma katika kitabu chake Al-Fusul al-Ilmiya, Al-Usul al-Hikamiyya, katika jumla ya vitabu vya Imam al-Haddad, Al-Fusul al-Ilmiya wal-Usul al-Hikamiyya, katika kueleza mafukara sampuli mbili, kipimo alichokiweka ni fukara wote mfukara, ila huyu ameweza kusubiri katika ufukara wake na akaridhika na hali aliyochaguliwa na Mola wake, kisha ikawa hati watu dhiki. Pamoja na hayo achunga yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea katika sharia, kutekeleza aliyolazimishwa kuyatekeleza, kusali na mengineo, na kuepuka ya haramu aliyokatazwa. Huyu ndiye fukara ambaye apendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fukara anayechukiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye akurubia kuwa na kafiri ni sawa sawa, ni yule ambaye hana haya matatu, hakuweza kusubiri katika ufukara wake, atia watu dhiki katika kuomba kwake, na ameacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, ama ameyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Huyu wa kwanza ambaye ana sifa hizi tatu za kusubiri katika hali aliyopatiwa na Mola wake, kusubiri katika hali ya ufukara, ambaye hatii watu dhiki, ambaye hapitishi yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataka kwake yeye, ama yale ambayo ameyakataza, basi huyo ni katika jumla ya julasaillahi yaum alqiyama, ni katika jumla ya wale watu ambao watakuwa karibu na Mungu, watakaoketi na Mungu siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akisema katika hadithi, al-Imam al-Haddad akitaja hadithi hii akisema, al-fuqara'u as-subbaru, al-fuqara'u as-subbar julasa'u Allahi yawm al-qiyama, mafukara wenye kusubiri katika hali zao hizo za ufukara, hao watakuwa ni wenye kuketi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama. Yani katika kikao cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao watakuwa ni katika jumla ya watu ambao Mwenyezi Mungu amewaita karibu. Ama wale ambao wamekosa sifa hizi tatu ya kutosubiri katika hali hiyo ya ufukara, kutoridhika na kigawanyo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ikawa wanawatia watu dhiki kwa kuwaombaomba mpaka kumtia mtu dhiki. Tatu, ikawa hawatekelezi sharia vile inavyotaka. Hao ndio wale ambao Bwana Mtume Muhammad alisema kada alfaqru an yakuna kufra, umekurubia ufukara uko ni ukafiri. Na ndio ukipata maneno ya ulama katika dhammu alfaqri, katika kuutukana ufukara, huwa wakikusudia fukara ambaye ameshuka katika mtiririko wa sifa kama hizo zisizoridhisha katika sharia ya Allahu jalla jalaluhu.